Something. I need you to tell me also, how do you see BODA2BODA, the podcast?
Yes.
How did you see it, and what can you tell the viewers who are watching us?
Yeah, I think it's a really, really important thing to get out there. Yeah, it's a good platform to get information, to connect with people, to advise people. So yeah, it was a really good experience for me.
Kwa hiyo it's a good thing, na pia na imani watalizungumzia au wata learn something from this interview.
Yeah, true.
Yeah. Kwa hiyo sasa tutoke huko sasa kwenye mambo ya vyama, twende sasa kwenye fani zetu hizi.
Ooh.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha TRAVELLER BODA2BODA, kile kipindi kinachokuletea wanaharakati, wasafiri na watafutaji wa kutoka pande mbalimbali, wameona bwana, ambao wametoka nyumbani, wametoka kwenye nchi zao, wamekuja ughaibuni kuja kutafuta maisha. Naendelea, niko na dada yetu hapa, umeona bwana, wa kuitwa Joyce, ambaye yeye yuko kwenye mambo ya media na pia ni vice chairman wa chama cha Wakenya, umeona, ambacho kinapatikana hapa Afrika Kusini upande wa Johannesburg. Mimi niko na swali moja tu, alafu tuende sasa kwenye what you're doing hapa Afrika Kusini.
Okay.
Kwenye upande wa kuunganisha sasa hivyo vyama vya Wakenya ambao wako labda kwenye ma province tofauti tofauti, kuwafanya wawe together ili waje kwenye sasa hiyo KEDASA. How tough was it? How did you guys work on that? Because kama mimi niko kwenye TACOSA, lakini kidogo kuna changamoto kwenye upande wa community, Tanzanian community ya wanaoishi hapa Afrika Kusini. Watu wa Cape Town wanakuwa na ugumu fulani, watu wa Johannesburg wengine wanakubali, wengine hawakubali, yani kuna kama conflict fulani hivi. Sasa how did you guys manage kuweza kusimama mpaka mkafikia hiyo? How long was the process?
Well, imechukua muda eh. Manake wakati KEDASA ilipoanza, ilianza from Johannesburg. And already kila, let's say especially the Cape Town, manake Cape Town ilikuwa bit far. Already walikuwa na vyama vyao, alafu walikuwa na moja nyingine walikuwa wanaita Western Cape community. So ilikuwa already na watu fulani fulani. So it took a while, but haikuchukua muda mrefu sana, manake the concept of KEDASA tulisema hatukuji kuchukua authority ya kwamba sisi ndio tu chama tu ndio tunaonekana, tunasikikana. Hapana, we are coming to work together na vyama vile vingine kwenye hizo provinces zingine. So we went to the communities kama ni Cape Town, tukawaelezea what is KEDASA, what does KEDASA want to do, na the power of having one umbrella body inawa represent. Maanake kitu moja kama ni embassy inataka kufanya kitu fulani, labda kuna ma MPs wametoka nyumbani wakitaka kuja South Africa, wanataka kufanya kitu na watu wa Kenya, KEDASA can be able to pull the leaders, not only kwa KEDASA but all these other leaders wa vyama ama all these other people together, na waifanye mkutano and people are able to be in place. Unaona, maanake it is a neutral body, haina si ati ni chama ya watu fulani fulani, maprofesa ama wa students, ni chama ya kila mtu. The other thing is this power in unity. Kuna nguvu na umoja. Maanake tuna kama we now want to be able to speak to the Home Affairs of South Africa to make it easier for Kenyans to get documents. Na we want to place a few, kuna cases fulani fulani ambazo zimeleta ugumu, maanake it's taken a while. Maanake system vile iko saa zingine does not favor watu wa nje. So with the power of KEDASA, we are able to go to the Ministry of Home Affairs na tuseme hizi ndio kesi fulani fulani tuko nazo, tunahitaji msaada. So when you have an umbrella body, itakuwa na nguvu ambao tuna back, we are backed up by the embassy.
Embassy.
So maanake hata Ministry of Home Affairs ikiuliza, mnafahamu, ikiuliza embassy, "Do you know about KEDASA?" Kama sasa TACOSA, waulize, "Do you know about TACOSA?" Embassy itasema, "Yes, tunafahamu TACOSA." So whichever organization ama nini ministry ya South Africa itawasikiza, manake mko na already mmepewa tick Yes.
Backup na ubalozi mko organized.
Na ubalozi, Na pia Wakenya wenzenu. So whatever it is, Whether ni documents, whether ni biashara. One of the thing is, right now Kenya is exporting 20% to South Africa. South Africa is exporting 80% of goods na services to Kenya.
Okay.
So unaona kuna imbalance. Unaona? So KEDASA inakuja hapa inasema tutaongea na watu wa trade, watu wa export, watu wa South African Revenue Service, all those things. Tuweze ku educate our Kenyan people. What goods can you bring from Kenya to here so that we can bring more here? Unaona, and also what we can take.
Kuna balance.
Yes. So KEDASA inakuwa ni chama ambayo imepewa nguvu ya kuadvocate mambo mengi.
Mambo mengi.
Unaona? So that's why kila province sasa ikaona hata kama kuna vyama vyao, ikaona umuhimu wa kuwa na umbrella body.
Wow. Umbrella moja.
Yes.
Okay.
Ambao chama ni moja, tuna chama moja, lakini tuna executive ambao iko na representative wa kila province. Unaona? Alafu sasa pia kuna working committee. Maanake kila province kama ni Gauteng, sasa kuna mimi, kuna
Chairman.
my chairman, na pia Pretoria and Eastern Cape, KZN, Free State, Limpopo, Mpumalanga, tuko na our own team. Alafu pia kuna executive team na kuna chairman moja.
Oh.
Alafu tunafanya WhatsApp group, tuna team, tunafanya communication with.
Yaani viongozi sasa wote wa hizo nani ndogo mnakutana wote na viongozi wenu can say something about
Yes. And then most of the viongozi ambao wako kwenye hii KEDASA ni pia viongozi kwenye vyama vingine.
vyama vingine.
Yes, ama wako kwenye committee.
Oh.
So ni watu pia ambao si tu wameokotwa tu wakuje waingie kwenye, yes, wako tayari kwenye community, they are serving already.
Wapo tayari. Okay.
Unaona? So kama ni Western Cape akisimama, leader wetu wa KEDASA akisimama, anasikika na anajulikana pia na watu wa Western Cape. So si ati ni mtu tu mpya tuna nini, we wanted to work with the community, bring up your own leaders, suggest them, tufanye committee moja.
Okay.
So I would encourage watu wa TACOSA pia come together, kila province mkuwe na umbrella moja.
Wow. Moja.
Yeah, maanake mtakuwa na nguvu ya any government institution sponsors. We are doing insurance, planning to do insurance with Old Mutual. Unaona, tunaweza pata funeral covers and insurance for foreigners.
Oh, okay. Definitely.
Yeah, mambo yanakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi, kweli kweli.
Yeah.
Ah, yani hiyo I really love it and naamini kwamba viongozi wa TACOSA pale wanaona, ubalozi pia unaona.
Yes. Yes.
Kwa hiyo it's a good thing na pia na imani watalizungumzia au wata learn something from this interview.
Yeah, true.
Yeah. Kwa hiyo sasa tutoke huko sasa kwenye mambo ya vyama, twende sasa kwenye fani zetu hizi.
Ooh. Biashara.
Labda sasa hivi sasa unajishughulisha na nini? Yani wewe sasa kama wewe.
Okay. So mimi hapa I am an artist manager.
Okay.
Yes. So ninatafuta talent, ninawa represent, ninawapatia nafasi kwenye industry, kama ni movies, commercials, TV adverts, voice overs, modeling, anything in the media industry, presenting, yeah, hiyo ndio nafanya.
Wow. Wow.
Mimi ni manager kwenye kampuni ya media.
Kwa hiyo mzigo upo, mzigo.
Yes. Kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Jamani, unasikia dada yetu hapa, umeona bwana, yani Kiswahili chake ni cha Kikenya, cha kipwani fulani hivi yani.
Yes.
Naona kama nampata Vanessa Mdee hivi kidogo kwa mbali yani. Kwa hiyo sawa, nimefurahi na nimesikia hilo, umeona.
Yeah.
So far je, umeshafanya kazi na nani labda?
Okay. Well, kama ni kwenye adverts, especially kwenye commercials, nimefanya kazi na wasanii wengi wa huku South Africa, but also wasanii pia wa nyumbani pia Kenya na Tanzania.
South Africa.
Manake wakati mwingi ni clients wanatoka Tanzania wanataka kushoot adverts zao huku, wanakuja wanatafuta ni kampuni gani zina represent watu wa nyumbani, Swahili speaking people. Na mara nyingi we also have Tanzanians, niko na Watanzania wengi kwenye vitabu vyetu.
Kwenye vitabu. Oh, kwa hiyo ukitaka tu simu na unapiga tu.
Yes. Yes, naambia hey, hey.
Panda ndege.
So tuna wasanii ambao wanaishi huku Tanzania, South Africa, na pia wasanii ambao wanakaa Tanzania.
Okay.
So wakati tuna clients wanataka wasanii hapa, tunawabook, tunawatumia picha zao, wanapata Client anataka kuchagua. So nimefanya kazi na watu wengi na kampuni za nyumbani, Tigo, nimeshafanya nao kampuni nyingi sana. Betika, GoTV, Omo, Ariel. Nimefanya kazi na kampuni nyingi Za especially za Tanzania, eh?
Kampuni nyingi.
A lot of companies wanakuja huku, alafu tunawatafutia wasanii, wana shoot,
Wanachotaka kushoot.
Alafu wanaonyesha nyumbani.
Oh, okay. Wow, hiyo ni kitu nzuri sana. Sasa hiyo ndo labda unafanya labda kwenye upande wa movies umeshafanya kazi na wakina nani?
Movies, apart from local celebrities, nimefanya kazi na
Umesema Mkojani, eh?
Oh, Mkojani from home. Yes, last year we were with Mkojani.
Oh, Mkojani. Okay.
He's my friend, I follow him. Mkojani, we were with him. Kuna Nuno wa Mozambique, tulikuwa na anaitwaje? Omoshola, Nigeria,
Nigeria, okay.
Lula from Ethiopia and nimefanya kazi na wasanii kadhaa kadhaa wa Kenya pia. Yeah, anaitwa nani? KK, jina nina wengi.
Wengi, najua.
Wengi, but yeah, tumefanya kazi na watu kadhaa kadhaa. Yeah, ile tu bado we are still campaigning to do much more.
Much more, yeah.
Yeah, maanake tunataka wakati wanataka kushoot kitu yote ya East Africa, wanakuja kwetu, tunawapatia the real people. Maanake wakati mwingi unapata client anafanya kitu lakini anatumia South Africa, so which is really not nice. Lakini pia ni kwa sababu watu wa nyumbani pia hawajajitokelezea ama hawajakuwa na open mind ya kwamba tunaweza fanya usanii part time na tufanye mambo mengine, biashara zingine. So sisi tunawakampenia for foreigners, especially Pan African people. So kampuni yetu mostly ina promote foreigners.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha TRAVELLER BODA2BODA, na hii ni segment ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya wale watu wote ambao wana harakati, ambao wako kwenye sanaa, kwenye art. Na leo niko na madada zangu hapa kutoka kwenye kampuni ambayo watajitambulisha wenyewe. Karibuni sana. Welcome.
Asante.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Yeah, welcome to the BODA2BODA podcast. I just want to know your names first before we do it.
My name is Taryn.
And Taryn, what does Taryn do? She's the one who's the lawyer who's writing the...
So basically, I work with Joy. We're in partnership with the agency. So the agency is called Macrain Talent Agency. We represent artists, specifically a lot of Pan-African artists and international artists that are now relocating to SA. And so we're basically in charge of getting them, booking them shows, auditions, movies, yeah.
Okay, wow. That's very good. We'll come back to you. Sister?
Okay, my name is Joy. I am Joy Eunice, and I work at Macrain Talent Agency. So we are an agency that represents artists. We also do castings.
Oh.
So we have production houses that are looking to cast for people. So we look for people here, we audition them, and we also do production. So for your also commercials, we are able to do your films, documentaries, and ads as well. So we also have a production unit that does that.
Okay, wow. That's a very good thing, and it's a unique thing because as foreigners, we don't have like agents who are going to support us, and even most of the artists who are coming from Tanzania or from another country apart from South Africa, they are also having a bit hard time to reach people like you.
Yeah.
I just want to know, so where are your offices actually based, and how can someone reach you?
So we're based in Northcliff, just in the suburb of Randburg. Yeah, you can get us on socials, we're on Instagram, Facebook. Our website is up and running.
Okay.
Yeah, so it's just a quick little message, a call, and we'll just give you all of the details that you need to sign up with us.
Oh. Okay.
Yes.
Sister Joy, I just want to know, how does it take for someone to be signed by you guys? Someone to work with you?
Must have what? Must have songs, must have cash, must have a bag of cash, or those kind of things.
Yes. So it's really easy. We are open to any person interested in the media industry, whether they're musicians, whether they're actors, models, presenters, all across the board. So we not only represent them, we also have now a unit that does management. So we are able to manage people in different platforms. So when one wants to join us, we have our offices in Northcliff, in Johannesburg. So we invite you to come through. We register you, we do paperwork. You get to know your names.
All right.
You know, you can have your stage name. But apart from KazikaZi, we know who are you, what is your real name.
Yeah.
So we get your details and we're able to take to know who you are, what you want to do in the industry. And then we also do photos. We have a small studio space. So we do photos and we're able to document you so that whenever we have clients or gigs, then we know what you are able to do. So yes, so when you come to the office, we do not have huge registration fees. It's very basic. Registration fees just to get you documented for the day, and you just bring a copy of your either passport or your asylum or your birth certificate, because we also do kids, eh?
Oh, okay.
Tunachukua watoto, watu wazima. So ukiwa na mtoto wako ana talanta, unataka kumpatia nafasi, mlete kwenye ofisi zetu Macrain Talent Agency, tuweze kupatia nafasi. Maanake kuna show, kuna movies, kuna adverts zinataka nini? Watoto.
Watoto, yeah.
Yes, so tuna cover everyone. And our first priority has been the Pan-African, watu kutoka nchi za nje. Yes. So yeah, so join us is very, very easy. Na kama uko msanii unaishi nchi za nje, then tuna form yetu iko kwenye online, unapotu message and then tunakutumia form yetu, unajaza, tunapata details zako, tunapata picha zako, and then tunaanza safari yako na wewe.
Wow.
Yeah.
I wish wasanii wote na watu wote ambao mko kwenye media sanaa sasa, na imani mmekutana na watu right ambao wanaweza wakawafikishia ndoto zenu, umeona bwana. Kwa hiyo karibuni sana, na kama mnavyojua, kama walivyojielezea, na kama utakuwa na swali lolote unaweza ukauliza hapo kwenye comment ili uweze kupata majibu yako ambayo yatakuwa ni sahihi kabisa. Now I just want you to finalize it in terms of how do you see it going since you guys have started doing this? How is it going? Is it going good? Is it going fast? Is it going slow?
Well, I think it has its seasons. So from where we started, we've been in production for about just over a decade, about 12, 13 years.
Wow.
Yeah, so
13 years.
Yes.
Bana, hao watu wako kwenye game miaka 13.
13 years.
Just imagine hawajakuwa exposed, hata mimi siwafahamu. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi ambao mnaweza mkawatumia hao watu kwa kuweza kuwasaidia kwenye vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo karibuni sana. So 13 years, 13 good years.
13 good years.
So which season you normally expect people to come and do this kind of music, or to do music, I mean to do movies and whatever thing in the art? I just want to know which seasons are good for you, for your business.
It's a year-round thing.
Okay.
So it just depends on what certain clients are looking to produce or to put out there. So it is a year-round thing, and yeah, any season is really good. There are times where not much is happening, but yeah, we really are always pushing to get stuff in. So
Yeah. Sometimes we have Cape Town.
Yes.
Manake tuko na pia branch yetu in Cape Town. So not only Johannesburg, we also in Cape Town.
Cape Town.
So sometimes kama Johannesburg iko a bit quiet,
Yeah, cool.
yes, tunatuma watu Cape Town. Unapata pia kuna international things zinakuja, kuna events, wanataka maybe wasanii, wanataka waimbaji, watu different different. So we hatuna season yote. Every season is good season.
Yaani mkiona summer imezidi labda huku mnaenda kwenye baridi.
Yes.
Wow.
All over. And actually winter tunakuwa very busy.
Winter gets really busy.
Very, very busy in the industry.
So tuna season yetu tunasema ati nini, lakini there are times it's quiet, manake pia people are planning things, alafu now we start producing them, we start doing events, then unapata unakuwa busy. So we are all around. So if you want to join us, anytime.
Anytime.
Yes, anytime.
All right.
Yeah.
Let me give you a one minute for each of you to say something which you wish you could say.
Yeah, so I think that I would just like to put out there that it's a very open industry. It's for everybody. So don't feel like it's not something that you could be part of. We cater for kids, babies, seniors. So yeah, we're just looking for everybody, anybody. It's a nice side hustle, just to also make some extra income on the side. So yeah, there's really nothing to lose.
Yeah.
Dada?
Thank you so much. We are inviting you to come on board, join us at Macrain Talent Agency. Check us on our website, on our Insta, Facebook pages. And our heart is for the Pan-African people. Ambao ni watu wa nyumbani. Taryn here used to live in Botswana.
Oh.
Yeah.
Yes. So she's come from Botswana. She's lived.
I like to say I'm from Botswana.
She likes to say, so she's also a BODA2BODA lady, you know?
Oh, Yeah.
And she had to experience South Africa in a new world because now she was already an adult.
Yeah.
You know? So she also gets the struggles also being in like a new country per se. And that's why our heart is to promote the Pan-African talent, people from outside SA, and to just give them a place that you can come, talk to us if you have any struggles, if you want advice, we are there. We may not represent you always, but we can also offer you advice. Just walk through the ropes of the industry, advise you what to do and what not to do. So we are an open industry, and we're also looking for work. We give work, but we also look for work. So if you're a client out there, you are welcome to partner with us. Let us know what you'd like to do. We have wonderful artists from beyond Africa and also around Africa. So you are able to get what you need from us. So thank you, thank you so much.
Wow.
Yeah.
Even me, thank you so much. But I forgot something. I need you to tell me also, how do you see BODA2BODA, the podcast? How did you see it? And what can you tell the viewers who are watching us?
Yeah, I think it's a really, really important thing to get out there. Yeah, it's a good platform to get information, to connect with people, to advise people. So yeah, it was a really good experience for me. Thank you so much.
Yeah.
My
It's also amazing. I like that you are using it to tell people stories, because everybody has a story. If you fly from one country or you travel from one country to another, new culture, new environment. So BODA2BODA is a good platform for us to be able to engage in each other's stories, learn from each other, help each other, play for each other, you know. And I just wish each other the best, and hopefully you'll be able to put in more people with interesting stories and how they made it, even in the foreign country that they are living in. So this is a good platform. So BODA2BODA, keep it up. KazikaziMedia, we are here with you.
Yeah.
Yes. Yes.
Bana, karibuni sana, msiache kulike, msiache kucomment, msiache kusubscribe na msiache kushare.
Yes.
Kipindi chetu ndio hicho cha BODA2BODA, na leo nilikuwa na wageni wangu kwa majina anaitwa Emzona Classic, Adam The First Man, au wengine wananiita Kazikazi. Asanteni sana. Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much.
Karibuni sana.